Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu mzuri tena tumefika na somo jingine ambalo linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Tumeona jinsi alivyosema mambo yote ni ubatili katika sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini nikuambie kitu kidogo. Unajua kuna jambo ambalo watu wengi hawajaelewa. Neno la Mungu limehakikishwa mara saba hapa duniani. Na Biblia inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu. Hili neno la Mungu limevuviwa. Hili neno la Mungu limevuviwa. Lakini tuna ushahidi kwamba hata katika vitabu vya Agano Jipya kuna maneno aliyasema Yesu mwenyewe, na kuna maneno yamezungumzwa na waandishi, na mengine ni maneno aliyozungumza mitume wale. Lakini hii ina maana gani? Ina maana kwamba ukichunguza kitabu hiki cha Mhubiri, yako maneno ambayo ukiangalia utakuta kwamba kumbe ni maneno ambayo yanaleta picha kamili ya habari ya huyu mtu Sulemani wakati alipokuwa ameanguka. Kwa mfano, kama sehemu nyingine anasema pesa ni jawabu la mambo yote. Anasema pesa ni jawabu la mambo yote. Wapendwa, watu wanaosema pesa ni jawabu la mambo yote, wapendwa, ni watu wasiomjua Mungu. Na yeye alifikia state namna hiyo, akasema pesa ni jawabu la mambo yote, kwa sababu alikuwa kwa kuwa na pesa, akimpenda mwanamke yoyote anampata, akimpenda yani, na kwa kuwa alikuwa anamfahamu hata wake za watu alizoa tu, yani akimsema huyu hapana, huyu anafaa. Wapendwa, alisema pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini tukiangalia katika Agano Jipya sehemu nyingine tunaambiwa chanzo cha uasi ni kupenda pesa. Sasa kama kupenda pesa ndio uasi, pesa inakuwaje? Wapendwa, jawabu la mambo yote ni kuwa na Yesu, sema amina. Ndio maana hapa anasema mambo yote ni ubatili. Anajaribu kuonyesha ubatili aliotembea nao. Hebu tuendelee ndugu zangu, twende kwenye sura ya 12 yenyewe. Sura ya 12 katika kitabu hiki cha Mhubiri, tuanze na mstari wa kwanza. Tutatafsiri mstari mmoja mmoja ili twende haraka. Biblia inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha na hiyo. Mstari wa kwanza huo. Wapendwa, maana yake nini? Siku mbaya wapendwa ni siku za magonjwa, siku ambazo utakuwa huwezi. Ni kijana bado una nguvu, lakini mgonjwa. Hizo ni siku mbaya. Kabla hazijaja siku mbaya, anasema mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, siku ambazo bado una nguvu. Lakini mara nyingine hapa tunaweza kusema siku mbaya ni siku za ugonjwa, ni siku za uzee mkongwe, utakuwa huna furaha nazo. Haya, mstari wa pili, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Kabla ya jua na nuru na mwezi havijatiwa giza, hayo ni macho hayajapungua nguvu na kutiwa giza, wakati bado mtu anaona. Unajua, ndio maana nimekuwa nawaambia watu, wakati bado unaona, kusoma Biblia hutaki. Kwanza Biblia yenyewe huna, na kama unayo wala huisomi. Una Biblia Jumapili tu, Jumapili unakunguta vumbi, baadaye unarudisha hapo. Lakini nimeona watu ambao hawapendi kusoma Biblia wakiwa bado vijana na macho wanaona. Alikuwa anatakiwa kusomea hapa, lakini sasa hawezi kusomea hapa, inabidi aikimbie mpaka asogeze mbali. Kwa hiyo ina maana mwaka hata mwaka unafika mahali, labda mwaka juzi ulikuwa unasomea hapa, mwaka uliofuata ukapeleka hapa, mwaka unazidi, na kadiri unavyokuta unazidi kuikimbia ndivyo unavyotamani kuisoma. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa tatu, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojinamisha, na wasagao kukoma, kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao dirishani kutiwa giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Wapendwa, kutetemeka mikono mara nyingi katika umri wa uzee, na wengine hata wakiwa vijana bado wanapata shida. Baadhi ya mishipa, mimi ni daktari najua, iko mishipa ndani ya kichwa ambayo ikishanani, hata kama ni kijana utakuta mtu anatetemeka hivi. Na wengine wanatetemeka ni wale ambao wameingia kwenye ulevi, baadhi ya mishipa inaharibika. Lakini hapa anasema siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Wapendwa, ukisikia walinzi wa nyumba ni mikono. Mara nyingi wakati wote mtu anapokuwa anafanya kazi anatumia mikono, lakini hata ikitokea hatari kinga yake ni mikono. Mikono ndio mlinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, kutetema maana yake ni kutetemeka, hasa wakati wa uzee au udhaifu wa afya. Wenye nguvu watakapojinamisha ni nguvu za kibinadamu. Nguvu za binadamu ni mikono, kiuno kupinda, kiuno kuinama, na wasagao kukoma. Wapendwa, wakati meno wasagao, ukisikia wasagao ni meno, meno yanapungua nguvu, na sio kupungua nguvu, mengine yanaondoka, yanahama. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema wachunguliao madirishani kutiwa giza. Wapendwa, macho ndio wachunguliao, macho yatatiwa giza utakapokuwa huoni. Mstari wa 4, tukienda mstari wa 4 msema na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watakapopunguzwa. Milango kufungwa katika njia kuu ni uwezo wa kuenda kwa kasi njiani.
Unakuwa mdogo. Kadiri unavyokuwa mtu mzima, unaanza kuinama hivi na kutembea kwa kasi kunapungua. Lakini sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, uweza wa kutafuna unapungua, mpendwa. Lakini na mtu hushituka kwa sauti ya ndege. Wapendwa, katika uzee mtu hushitushwa hata na mshindo mdogo wa chochote, hasa kwa ajili ya magonjwa kama pressure. Mtu mwenye pressure ukidondosha kitu karibu yake, hata unaweza ukamuua. Mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema, naam, wataogopa kilichotokea na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utakapochanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wakizunguka njiani. Oh, Bwana atusaidie sana. Mstari wa 5, naam, wataogopa kilichoinuka, una uwezo wa kukimbia, kumkimbia adui, na vitisho vitakuwa vingi njiani. Ni wakati wa kuhofia kila kitu, manake hakuna ujasiri tena. Na mlozi kuchanua maua, wapendwa, ni mvi, nywele nzuri nyeupe, huo ndio mlozi. Na panzi atakuwa mzigo mzito. Wapendwa, mtu unapokuwa mgonjwa huwezi kubeba chochote. Mtu unapokuwa ni mzee sana huwezi kubeba chochote. Chochote kinakuwa ni kizito, uwezo wa kubeba haupo tena. Lakini anasema pilipili hoho itapasuka. Wapendwa, moyo utasimama, moyo utasimama, ile kupiga dup dup lup dup, fika inasimama. Ndio hapa anasema pilipili hoho hupasuka kisimani. Anasema maana mtu huiendea nyumba yake ya milele, manake kifo, nao waombolezao watazunguka njiani. Watu wataanza kuzunguka nyumbani kwako, wanakuandaa, unaondoka. Mstari wa 6, hapa mstari wa 6 unaona kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjika bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani. Wapendwa, tumalizie na hii ya mwisho, mstari wa 7. Nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Bwana atusaidie sana. Wapendwa, mstari wa 6, kabla haijaja, yani haijakatika kamba ya fedha, ni kabla ya kupoteza uhai, au kuvunjwa bakuli la dhahabu. Bakuli la dhahabu ni moyo kustop, bakuli hilo ni moyo, moyo unasimama. Au mtungi kuvunjika kisimani, mtungi huo ni moyo. Au gurudumu kuvunjika birikani, hapo ni kuondoka uhai. Nayo mavumbi kuyarudia nchi kama ilivyotoka. Wapendwa, huko ni kufa. Nayo roho kumrudia muumba yako aliyoitoa. Wapendwa, ni kufariki, kwa sababu wapendwa, kuna kufa na kufariki. Mtu anapokufa hivi leo anasema fulani amekufa, sawa, lakini ikishapita muda inazungumzwa kama historia, basi amefariki. Kwa hiyo wapendwa, ndipo anapomalizia anasema mambo yote ni ubatili. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Na Yesu sehemu nyingine anasema kukiwa mchana bado ndio wakati wa kufanya kazi, usiku unakuja ambapo hutaweza. Hebu fanya kazi saa hizi. Tunashindwa hata na watu wa dunia wanasema vunja mifupa bado meno iko, wakati bado una uwezo, ndipo unatakiwa ufanye kazi kwa juhudi. Hata kama ni uchumi wa kimwili, unatakiwa ufanye kazi wakati bado una nguvu. Lakini muda unakuja ambapo hutaweza, wakati ambapo utakuwa unalaumu watu. Hiyo same applied, inakuwa hata kiroho ni hivyo. Unatakiwa ufanye kazi ya Mungu wakati bado ni mzima, wakati bado una uwezo. Mungu akubariki sana. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Amen.